Uweza wake ni ule ule, ni ule ule, na nguvu zake ni zile zile, ni zile zile. Lazima akuinue nawe, lazima ukumbukwe nawe. Yale mambo yaliyokufa lazima yafufuke tena, yaliyoliwa na palale lazima yachipuke. Sasa jitabiri, hautabaki kama ulivyo. Sasa jitabiri, lazima uheshimiwe. Na hiyo nane mwaka huu neema, na hiyo nane inakwenda kukuinua. Neema ya Baba, neema ya Baba, neema na hiyo nane, neema, neema, na hiyo nane inakwenda kukuinua. Imetosha ulivyolia, na hiyo na neema. Huu ukawe mwaka wa baraka kwako, kwako.
Inua mkono wako juu, sema najitabiria mwanzo mzuri
Najitabiria mwanzo mzuri Katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Hakuna kitakachopotea
Hakuna kitakachopotea Wala hakuna kitakachozuilika.
na wala hakuna kitakachozuilika. Nimesema mwisho mzuri.
Yes.
Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Amen.
Lakini mwisho mzuri unajengwa na mwanzo mzuri.
Amen.
Tumekaa hapa hatunyeshewi na mvua japokuwa mvua imenyesha.
Amen.
Hatupigwi na jua japokuwa jua linawaka.
Yes.
Hatupati upepo japokuwa upepo unafanya nini?
Unavuma.
Unavuma. Ni kwa sababu kuna paa na kuna ukuta.
Amen.
Lakini kuambia kwamba bila ya msingi kuwepo, ili paa halina maana.
Yes. Amen.
Na litakosa sehemu ya kuwepo.
Oh, yes.
Kama msingi ukiharibika, mwenye yake atafanya nini?
Amen. Amen.
Ni muhimu sana ujue leo ulivyoanza na unapoanza mwaka mpya katika maisha yako, unasafiri na kwenda mbio ya aina gani?
Yes. Yes. Amen.
Unakuwa ni nani?
Yes.
Ni nani anatangulia mbele yako?
Amen.
Na ni nani anakuongoza na kukupa maelekezo?
Amen.
Maisha yote ya mwanadamu yanapelekwa na kitu kinaitwa instructions.
Yes. Amen.
Piga kelele, sema maelekezo.
Maelekezo.
Ndio maana mwalimu yuko shuleni kwa ajili ya kumwelekeza mwanafunzi.
Amen.
Yes.
Unajua, assume ya kwamba wewe na mimi kama tusingekuwa na walimu tungekuwa ni wajinga wa kupindukia.
Oh, yes.
Lakini kazi ya walimu walikuwa wanapambana na ujinga ndani yetu, kutuelekeza ili kesho yetu iweze kuwa mema.
Amen. Amen.
Leo nikikwambia andika chochote, utaandika sio kwa ufahamu na akili zako.
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu mwalimu alichukua muda wake na nguvu zake na akawekeza ndani yako.
Yes. Amen.
Kwa hiyo akaondoa ujinga hapo kabla haukujua kuandika.
Yes.
Sijui naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Lakini mwalimu alijua kuandika.
Amen.
Akaingiza roho ya kuandika kutoka kwake, akaingiza ndani yako.
Yes. Amen.
Pengine leo unaandika vizuri zaidi ya mwalimu.
Yes.
Kwa sababu mwalimu alikuwekea msingi mzuri.
Amen.
Nimekuja kukuwekea msingi wa mwaka 2025.
Yes, my prophet.
Yawezekana una biashara, utafanya biashara.
Amen.
Yawezekana umevuka ukiwa maskini, utatajirika.
I believe.
Kanyaga chini, sema lazima nitafanikiwa.
Lazima nitafanikiwa.
Hivi naongea na ndani nyumba.
Amen.
Nilikwambia unabii hauleti muujiza.
Yes.
Unabii unaumba muujiza.
Amen.
Alafu unabii unauhifadhi na kurahisisha muujiza wako kutoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikisha kutabiria, haleluya, as long nimeachilia unabii juu yako, tayari nimesha kiumba kisichokuwepo kiweze kuwepo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Alafu sasa ni kazi yako wewe uliyetabiriwa kuinuka na kuchukua hatua kuelekea kila ambacho umetabiriwa.
Yes. Amen.
Alafu mimi sasa, kwa kuwa umekamata unabii wangu, unabii wangu sasa utaenda pamoja na wewe kukuharakishia njia na kurahisisha ili vitu vitokee.
Yes. Amen. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my prophet.
Sema bila kusikia.
Amen.
Sasa ukiambiwa unaenda kujenga nyumba
Yes, sir.
na umekaa unamsubiri Mungu ashushe nyumba, mwanangu, utafukuzwa hata kwenye hiyo nyumba ya kupanga.
Oh, yeah.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Nimekutabiria kwenda kujenga nyumba.
Yes.
Ondoka, nenda kafanye kazi.
Amen.
Maana kujenga nyumba ni mchakato na imani.
Amen.
Alafu unabii wangu utaenda pamoja na wewe.
Yes.
Na nyumba itatokea kwako kwa njia usiyoijua.
Amen.
Kama ungeinua mikono juu, pokea hiyo neema katika jina.
I receive.
Kwa hiyo kazi ya nabii ni kuumba.
Yes.
Na leo tumeingia tarehe 1.
Yes.
Kazi yangu mimi ni kuumba visivyokuwepo viweze kuwepo.
Amen.
Naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Amen.
Nitaumba hiyo biashara itakuwepo leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ninapokuumbia biashara, hebu ona kama Mungu anavyokuona.
Yes. Amen.
Leo nitazungumzia kipande kidogo tukiwa tunaendelea.
Yes.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Am I communicating somebody?
Yes, my prophet.
Mungu aliumba jambo moja.
Yes.
Na hilo jambo likadumu milele.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hivyo kila ninachokuumbia kwenye maisha yako, shangazi yako ataliondoa.
Yes. Amen.
Mama yako ataliondoa.
Amen.
Mizimu ya kwenu hautaondoa.
Amen.
Waliokaa kulia wameanza kuroga.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Na kutangazia nikikuumbia gari, hiyo gari yako itakaa milele.
Yes. I believe.
Aliyesema mimi na furaha yako italeta kula mema ya nchi katika jina la Yesu.
Yes.
Kanyaga chini, sema nitakula mema ya nchi.
Nitakula mema ya
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating somebody?
Yes, my prophet.
Kwa hiyo chochote ambacho nakuumbia kupitia unabii na kufundisha, tunaenda kwenye maombi.
Yes. Yes. Yes.
Unajua maombi ni unabii.
Amen.
Maana unayakiri yale unayoyataka.
Amen.
Hapo mwanzo hakukwepo na jambo lolote.
Yes.
Mungu alipokuwa anaumba hakukwepo na kitu chochote.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Dunia nzima tunayokaa ulikuwa umejaliwa na maji.
Yes. Yeah.
Yaani dunia lote, unajua waliosoma jiografia wanajua.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba robo tatu ya dunia ni maji.
Ndio. Amen.
Robo tatu ya dunia ni nini?
Ni maji.
Ni maji.
Yes.
Sehemu kavu ni robo.
Robo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sasa dunia hapo awali ilikuwa ni maji tupu.
Yes.
Kuanzia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na Mungu akatabiri.
Yes.
Na Mungu akasema maji yarudi yakusanyike sehemu moja.
Yes. Amen.
Ili nchi kavu iweze kuonekana.
Amen.
Ili makondeko aweze kuwepo na sehemu ya kujenga nyumba.
Amen.
Ili uweze kuwepo na sehemu ya kwenda airport kupanda ndege.
Amen.
Ili uweze kuwepo na sehemu ya kuweka duka lako.
Amen.
Nami nakutangazia kuanzia leo, sehemu ya kula mema ya nchi yako itakuwepo.
Yes. Amen.
Kwa hiyo alipotangaza mema ya nchi, nchi ikatokea.
Yes. Yes.
Ndio hapa tulipo.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kuanzia leo nakutangazia.
Yes, my prophet.
Kuna biashara inatokea kwako.
I believe.
Sijajua kama unashangilia kuna ndoa inatokea kwako.
I believe.
Sijajua kama unashangilia kuna uhai unatokea kwako.
I believe.
Inua mkono wako juu, sema 2025 Kuna vitu vikubwa vinatokea.
2025. Vitu vikubwa.
Kanyaga chini, sema baraka zinatokea kwangu.
Baraka zinatokea Katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
2025 kuna vitu vikubwa vinatokea kwangu, baraka zinatokea kwangu katika jina la Yesu. Nitafanya vikubwa, vikubwa vitaonekana kwangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Sasa unaweza ukaona Mungu alivyotabiri, maji yalitii na maji yalirudi yakakusanyika sehemu ikaiachia sehemu ambako watu wanaweza wakapanda na kuvuna.
Yeah. Yes. Amen. Moja. Yes. Amen.
Na mwaka huu ni mwaka wetu wa kula mema ya nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natangaza kuanzia leo, majaribu yote ya kuacha yaridi yakusanyike sehemu ya moja.
Yes. Amen.
Hivi unaona?
Amen.
Natangaza kuanzia leo, roho ya magonjwa ikuache na familia yako.
Yes. Amen.
Pokea mema ya nchi katika jina la Yesu.
I receive.
Rudi kwenye kitu kae, sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Na Mungu alipotabiri, angalia, baada ya maji kukusanyika
Yes.
Amen.
na ardhi, dunia ilikuwa ina giza.
Amen.
Piga kelele, sema hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Geukia jirani yako mwambie nipo mwanzo.
Nipo mwanzo.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Dunia ilikuwa ina utupu na dunia ilikuwa ina ukiwa.
Yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Dunia ilikuwa na vitu vingapi?
Viwili.
Vitatu. Kulikuwa kuna giza, kulikuwa kuna ukiwa na kulikuwa kuna utupu.
Yes. Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nini ambacho kimeleta utupu ndani ya maisha yako mwaka huu?
Mungu ataweka ujazo usiokuwa kawaida.
Amen.
I believe.
Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu visababisha wewe ni mkiwa.
Yes.
Mtu unatamani mtaji, umekosa mtaji, unaleta ukiwa.
Yeah.
Tamani kubeba mtoto, unapona wenzako wanakumbatia watoto, moyo wako unatamani, unapata ukiwa.
Amen.
Ulikuwa kwenye ndoa.
Yes.
Lakini ndoa imeharibika kwa njia usiyoijua.
Oh yes.
Ukiwa.
Amen.
Unajua kuna wanawake hapo wakilala wanatumia mito. Na mimi nakushauri ununua, kulalia mito mingi ni baraka. Tatizo mnalaliaga godoro ambazo zinaumiza mgongo. Sema amina.
Amen.
Inatakiwa ukifika kwenye kitanda chako, yani uwe na mito kama 7, sio chini ya 7.
ndio, Amen.
Nimesema mito sio hizi za kwenye kochi. Sema amina.
Ndio.
Piga kelele, sema mwanzo.
Mwanzo.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Unakuta mwanamke anaukiwa, umezaa watoto, mume amechukua watoto.
Jesus.
Babako usiku kilala. Sasa dunia ilikuwa na ukiwa. Nimeutolea ukiwa mfano huo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Asiye na hela ana ukiwa.
Yes.
Na mimi nakataka Mungu akupe hela.
Amen.
Mwaka huu utakula mema ya nchi.
yes, Amen.
Hivi umewahi kugundua kwamba ukiwa na hela unakuwaga huna njaa?
Amen.
Yaani hela ukiwa nayo, ukisikia mtu anasema mimi naweza nikashinda tu nikala hata jioni, ana vitu viwili.
Yeah. Yeah.
Namba moja vidonda vya tumbo, au namba mbili hela.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini vidonda vya tumbo ni vya mauti.
Yes.
Hela ukiwa nayo hata akili inafanya kazi vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa huna hela, hata ukipita karibu na benki unasikia chips inanukia. Sema amina. Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Kama ungeshangilia, pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Natangaza mwanzo wa pesa kwenye maisha yako.
I believe.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Ukiwa huna hela, kuna tuminyoo fulani hivi tunakuaga na vierere ndani ya tumbo.
Yes.
Yaani wewe kuanzia saa 9 zimeanza kudai chakula. Na hakuna hela. Mungu akaona ukiwa.
Yes.
Kanyaga chini, sema mwanzo mpya.
Mwanzo mpya.
Nakataa ukiwa katika maisha yangu.
Nakataa ukiwa katika
Na ndio vitu ambavyo tunaenda kuvikataa wiki hii katika kongamano.
Yes.
Ambalo tutakuwa tunaendelea kesho na maombi.
Yes.
Tutakataa giza katika maisha yetu.
Amen.
Tutakataa ukiwa kwenye maisha yetu.
Amen.
Mungu akaona dunia ina utupu. Kama mwanangu. Mungu akaona dunia ina nini?
Ina utupu.
Utupu.
Amen.
Kulikuwa na giza, ukiwa na nini?
Na utupu.
Utupu. Unafanya biashara tupu.
Utupu.
Unaingia kwenye ndoa, Mapenzi tupu.
Utupu.
Sema mimi nakusikia.
Yes.
Unazaa watoto akili tupu.
Tupu.
Yes.
Unaolewa na mwanaume eti mrefu mweusi kama nabii, lakini huku kichwani beseni.
Hamna kitu.
Sema mimi na beseni, mwambie beseni haina maji. Hivi naongea na mtu mmoja.
Beseni haina maji.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kanyaga chini, sema napokea mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Napokea mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Unakuwa na marafiki ambao akili zao, hii yote nitazungumzia ndani ya huu mwanzo mpya.
Amen. Amen.
Unakuwa na marafiki ambao akili zao zote ni ndoa haina maji.
Yes, sir.
Mwaka huu Mungu akupe watu wenye ujazo kwenye vichwa.
Amen.
Kama ungeshangilia upokee mwanzo mpya.
I receive.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Leo utakapokanyaga kitambaa cheupe,
Yes.
Yes.
acha historia yako ibadilike.
Amen.
Nitabadilisha mwelekeo wako, utakuwa mweupe.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae nimalize. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo utupu katika maeneo yote. Mungu akatabiri.
Yes.
Akasema na iwe nuru.
Amen.
Na nuru ikatokea.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Akasema giza liondoke.
Yes.
Akasema kuwe na ujazo.
Yes.
Na utupu ukatokea.
Amen.
Utupu ukaisha na ujazo ukatokea.
Amen.
Ndio mema ya nchi yakaanza kutokea.
Amen.
Alitangulia kwanza kutenganisha maji na nchi kavu, na kutenganisha na umaskini, na kutenganisha na laana, na kutenganisha na magonjwa.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes, sir.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kanyaga chini, sema napokea mwanzo mpya.
Napokea mwanzo mpya.
Am I talking to somebody?
Yes, my brother.
Akaa kidogo, akasema kuwe na ujazo.
Yes.
Na sasa vitu vikaanza kujaa.
Amen.
Na mimi Mungu amenionyesha kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes, sir.
Naona watoto wangu wakijazwa na uchumi. Naona watoto wangu wakijazwa na afya.
Amen.
Watoto wangu watajazwa na ndoa.
Amen.
Wow.
Kaa kidogo, sema amen.
Amen.
Na Mungu akaondoa ukiwa.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Akaondoa nini?
Ukiwa.
Kwa kutabiri.
Yes.
Nakumbuka alikuwa anatabiri mwanzo.
Amen.
Sasa niangalie, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Neno.
Sijui kama tunaelewana Kiswahili.
Yes.
Hapo mwanzo kulikuweko na Hao watu wanaroga.
neno. Fire.
Hapo mwanzo kulikuweko na Nenda kwa watu watatu waambie hapo mwanzo kulikuweko na neno.
neno. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno.
Nenda kwa watu watatu haraka haraka.
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Hapo mwanzo.
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Nataka kulibadilisha neno kuwa fahari juu ya maisha yako.
Amen.
Nataka hilo neno likae ndani ya moyo wako. Ikalete matokeo katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu napokea mwanzo mpya. Piga makofi, omba kama kichaa.
Jina la Yesu, napokea mwanzo mpya katika maisha yangu, napokea mwanzo mpya kwa neema hii ya kinabii siku ya leo.
In the name of Jesus. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Yes.
Huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu.
Yes.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Amen.
Wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen.
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
Yes.
Nini iliyokuwepo kwa Mungu? Neno. Sema amen.
Amen.
Neno mwanzo ilikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Na wewe umekuja kwa nani?
Kwa Mungu.
Na neno ilikuwepo wakati gani? Mwanzo.
Mwanzo.
Sema amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Neno ilikuwepo wapi? Mwanzo. Geukie jirani yako mwambie usijitoe ufahamu, tuko mwanzo.
Usijitoe ufahamu, tuko mwanzo.
Wewe mshike bega mwambie ongea na mimi, sijavaa nguo yako.
Ongea na mimi, sijavaa.
Mwambie tupo mwanzo, usijifanye mjanja. Sema amina.
Tuko mwanzo, usijifanye.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo.
Yes.
Wala pasipo yeye akikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
Amen.
Maana ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Amen.
Amen.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza.
Amen.
Sasa twende polepole. Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Neno ilikuwepo wakati gani?
Mwanzo.
Mwanzo. Na neno alikuwa ni nani?
Mungu.
Katika vyote vilifanyika kwa neno. Sema amen.
Amen.
Hakuna ambacho kilifanyika pasipo neno.
Amen.
Chochote ambacho kimefanyika kinafanyika ndani ya neno.
Amen.
Hivi naongea na wana nyumba.
Amen.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes, my prophet.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes.
Ninatuma neno juu yako.
Amen.
Katika mwanzo wa leo tarehe 1.
Yes.
Nimeleta neno kabla sijaleta gari. Nimeleta neno kabla sijaleta ndoa. Nimeleta neno kabla sijaleta pesa. Kanyaga chini, sema napokea neno. Piga makofi, omba kama kichaa.
Jina la Yesu, siku ya leo napokea neno katika mwanzo huu, napokea neno katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika huduma yangu, napokea neno katika ofisi yangu, napokea neno mwanzo huu, napokea neno, neno litanivusha, napokea neno, neno la baraka, neno la amani, neno la ushindi, napokea neno siku ya leo katika maeneo yote, napokea neno.
In the name of Jesus. Rudi kwa kitu kae. Kwa hiyo mwanzo kulikuwa na neno, na ndani ya neno ndimo kulimokuwemo na vitu vyote. Kwa hiyo mwanzo hakukuwepo na nyumba.
Yes.
Mwanzo hakukuwepo na magari.
Amen.
Mwanzo hakukuwepo na ndoa.
Amen.
Mwanzo hakukuwepo na pesa.
Amen.
Mwanzo hakukuwepo na afya. Kilichokuwepo mwanzo ni Watu hawa wananielewa, pokea katika jina la Yesu.
neno. I receive.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Kilichokuwepo mwanzo ni nini?
Neno.
Piga kelele, sema neno mara 7.
Neno, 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 neno.
Sema fire.
Fire.
Sasa ndani ya neno ndimo kulimokuwepo na ndoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio Mungu akatamka nuru itokee.
Oh, yeah.
Nuru ikatokea ndani ya neno.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na nuru ikatokea mwanzo, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna giza.
Yes.
Sasa hivi tuko hapa, adui amepambana kutandaza giza katika kila eneo.
Oh, yes.
Mimi ninakutabiria kama babako.
Yes, my prophet.
Utaona mema mwaka huu katika jina la Yesu. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mwanzo kulikuwepo na utupu.
Yes.
Wakati kwa Mungu kuna neno, duniani kuna utupu.
Yes. Oh, yes.
Sema amina kwa nisikie.
Amen.
Na Mungu akaja na neno, na ndani ya neno kulikuwepo na ujazo.
Yes.
Nimeleta ujazo kwenye maisha yako.
I receive.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Rudi kwa kitu kae.
Amen.
Ndani hapo mwanzo kulikuwepo na ukiwa.
Yes.
Na mwanzo kulikuwepo na neno.
Oh, yes.
Sema amen. Sasa kile kinachokuja kuondoa ukiwa hakukuwepo kabla, ila ilikuwemo ndani ya neno.
Yes. Amen.
Nisomee Yohana 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Mwili haufai kitu.
Mwili haufanyi kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho.
Maneno hayo niliyowaambia ni
roho.
Tena ni uzima.
Roho ndio inafanya nini?
Inatia uzima.
Sasa angalia maisha 99% ya mwanadamu yako rohoni.
Yes. Amen. Amen.
Yako nini?
Rohoni.
1% tu.
Yes.
Ndio hii tunaiona kwenye mwili.
Amen.
Sasa Yesu anasema mwili haufai.
Haufai.
Kwa sababu una asilimia ngapi?
Moja tu.
Ila roho ndio inafaa.
Wow.
Sema amen.
Amen.
Na anasema hayo maneno niliyowaambia ni roho.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo zile 99% za maisha yako zipo kwenye neno unalotamkiwa.
Yes, sir.
Amen.
Oh.
Hallelujah.
Professor.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Angalia, kuna mwanamke ambaye Mungu alimvunjia rekodi kama ninavyokuombea.
Yes, sir.
Mwaka huu Mungu akuvunjie rekodi.
Amen.
Huyu mwanamke anaitwa Mariamu.
Yes, sir.
Sema amen.
Amen.
Kwa mara ya kwanza duniani na mbinguni na kuzimu, mwanamke ambaye hajawahi kulala na mwanaume
Amen.
Yes.
anatabiriwa neno. Piga kelele, sema neno.
Neno.
Kumzaa mtoto. Na anajiuliza, anasema mimi sijamjua mwanaume.
Wow.
Maana hata kanuni yake, kanuni ya kuzaa alikuwa anajua lazima mwanaume akutane na nani? Na mwanamke, ndio mtoto apatikane.
Amen.
Anasema mimi hata mwanaume simjui. Kwa sababu hata wakinitongoza mimi nanena kwa lugha. Na wengine hapa hata ukipendwa umeweka Biblia, achana mambo yako, sema amina.
Amen.
Catch fire.
Hivi naongea na mtu mmoja. Maneno hayo niliyowaambia ambayo ni 99% ya ulimwengu wa kiroho ya maisha ya mwanadamu
Yes. Yes.
Yes,
ni roho.
Amen.
Kwa hiyo biashara yako ni roho, ndoa yako ni roho, lakini vitu vyote hivi
Amen. Amen.
Yes.
vimebebwa ndani ya neno.
Amen.
Usicheze na neno ambalo unatamkiwa kiroho.
Yes.
Ukitamkiwa kwa mganga hilo ni neno.
Amen.
Ukitamkiwa kwa nabii hilo ni neno.
Oh, yes.
Imani aliyekwenda kukuroga anaamini neno uliotamkiwa kwa niaba yako.
Yes. Amen.
Imani ya kwa Mungu hakuna kwa niaba.
Yes.
Inatakiwa uamini mwenyewe.
Amen.
Nimekuja na mwanzo mpya kukutangazia.
Yes.
Hapo mwanzo kukuwepo na gari.
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Ndani ya neno kulikuwa na gari.
Amen.
Na watu wakazaliwa kwa neno.
Yes.
Walipozaliwa kwa neno, wakakuta gari yoko ndani ya neno.
Yes. Yes.
Wakanunua magari ambayo ni neno. Wakaanza kuishi neno. Nenda kaishi neno.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudi kwa kitu kae. Hapo mwanzo akukwepo na ndoa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hapa wengi wenu hamna ndoa saizi. Ndio mimi ndani ya neno ambalo nakutamkia.
Yes, sir.
Anatokea bonge la handsome babu. Sio unaolewa na jirani wanaume. Unaolewa na
Mwanaume.
Mwanaume.
Amen.
Kuna alafu ujue kuna mwanaume na mvulana.
Yes.
Wengi wenu mnachumbiwaga na wavulana.
Yes.
Kanyaga nisema mwaka huu nakataa roho ya wavulana. Hivi naongea tu, ukitarajia pesa hapa hautaipata.
Amen. Amen.
Shika neno, maana ndani ya neno kuna pesa.
Amen.
Baba ameshasema unaenda kula mema ya nchi.
Yes.
Kamata hilo neno, kimbia nalo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa ndani ya neno kulikuwepo na ibada.
Oh yes.
Kulikuwepo na nini?
Ibada.
Kitu cha kwanza, Mungu ni ibada.
Amen.
Maana neno alikuwepo na neno alikuwa ni Mungu.
Oh yes.
Na ndani yake ndio vitu vyote vilifanyika.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie afya yako inafanyika ndani ya neno.
Afya yako inafanyika ndani ya neno.
Simshike bega mwambie naye, mwambie kama ni mgonjwa nenda kakae nyuma. Sema Mwambie ndoa yako inafanyika ndani ya neno.
Kama ni mgonjwa nenda kakae nyuma. Ndoa yako inafanyika ndani ya neno.
Mwambie biashara yako inafanyika ndani ya neno.
Biashara yako inafanyika ndani ya neno.
Mwambie uchumi wako uko ndani ya neno.
Uchumi wako uko ndani ya neno.
Mshike bega mwambie watoto wako wako ndani ya neno.
Watoto wako wako ndani ya neno.
Mwambie kushinda kwako kupo ndani ya neno.
Kushinda kwako kuko ndani ya neno.
Mtikise bega mwambie kamata neno, tenda neno.
Kamata neno, tenda neno.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Sasa ni kosa kubwa tunalofanya ya kwamba tunapofika mwanzo tunataka kwenda bila neno.
Oh, yes.
Lazima awepo mtu anayekutamkia.
Yes.
Nisikilize, huu ni mwaka wa kula mema ya nchi. Wakuu watatuletea neema, matajiri wataleta heshima. Natangaza wafanyabiashara watakuja kwetu.
I believe, I believe.
Sema fire.
Fire.
Pokea neno katika jina la Yesu.
I receive.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo ndani ya neno, ndani ya neno Ndio mtu anaanza nayo, maana Mungu hakuanza na pesa, Mungu alianza na neno.
Yes. Amen.
Na akatamka neno.
Amen.
Na vitu vikatokea.
Amen.
Ndani ya mwanzo huu leo, ninapoanza kuweka msingi wa mwanzo mpya, ninaachilia neno juu yako.
Yes. Yes. Amen.
Namba 2.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Imani.
Imani.
Nini?
Imani.
Piga kelele, sema imani.
Imani.
Piga kelele tena, sema imani.
Imani.
Sema amen.
Amen.
Ukumbuke ya kwamba mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu na ndio chanzo cha kila kitu.
Amen.
Na ni lazima uweze kuwepo na uumbaji.
Amen.
Ili vitu viweze kutokea.
Amen.
Ni kama vile mtu anayefinyanzi, kuna kuwepo hakuna kitu, ila anaanza kukusanya udongo, vifaa vile vya kutendea kazi, anakanana.
Yes.
Anapoanza uaga chungu au mtungi hautokeagi mara moja.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Inaenda anaifanya namna hii. Bibi yangu alikuwa na mimi alinifundisha kidogo.
Oh yes.
Sababu ni sawa, anaenda kuna sehemu inaenda ikifika hapa juu anaivunja tena.
Yes.
Ili aweze kuipima vizuri, aanze vizuri. Inavunjwa vunjwa mara nyingi, ikifika huku juu mpaka inawekwa ule mduara. Mbona maji yamejaa kwenye mtungi na nyoka yuko ndani? Sema amina.
Amen.
Wangapi walikuwa wanakunywaga maji kwenye mtungi?
Amen.
Na nyoka wa kijijini wanapendaga maji ya kwenye mtungi. Sema amina.
Amen.
Alafu maji yenye nyoka ndani ni tamu kishenzi. Sema amina. Hao waliokulia kijijini wanajua ninachoongea. Mnaelewa ninachoongea?
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Lakini angalia yule mfinyanzi alianza kukusanya vitu, udongo.
Yes.
Akaanza kule chini. Wewe piga picha. Kitu kama mtungi inaanzeje kuumbwa umbwa kule, na jinsi ilivyokaa hapa katikati kumepanuka, kule chini kwembamba na huku juu kwembamba. Sema amen.
Yes.
Lakini anaipeleka tu pole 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 pole, ndio ufinyanzi unavyokuwa wa biashara yako.
Amen.
Akienda haraka tu kaka kaka, hakuna mtungi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakuna nini?
Mtungi.
Hakuna nini?
Hakuna mtungi.
Nataka mwaka huu uende na mtungi wako.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Yaani nataka ukamate neno.
Amen.
Alafu ili neno litageuka. Nisikilize. Neno ilipotamkwa ikageuka kuwa ndoa.
Yes.
Watu wakafunga ndoa.
Amen.
Neno inapotamkwa inageuka kuwa pesa.
Amen.
Watu wanashika pesa kwa njia nyepesi hujawahi kuiona.
Amen.
Na wale mapepo ambayo yanakuijia yanakuzuia usishike pesa, kuanzia leo yafe kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Hebu angalia ndani ya mwanzo nimesema kuna uumbaji.
Ndio.
Na ndani ya mwanzo kuna mafanikio.
Yes.
Na ndani ya mwanzo kuna kanuni.
Amen.
Na ndani ya mwanzo kuna hatua, mchakato.
Amen.
Kwa hiyo mchakato ambao mbingu inaachilia kwako juu ya ardhi
Amen.
Yes.
ili uweze kula mema ya nchi, ni lazima yaende na mchakato kama nilivyoyataja.
Yes. Amen.
Sema amina kubwa tusikie.
Amen.
Kama nilivyoyataja, sema tena amina, amina.
Amen.
Sema tena amina, amina.
Amen.
Waebrania 4:1 2 3 6 7 8. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope moja wetu asije akaonekana amekosa.
Yes.
Maadam kuna ahadi ya kuingia kwenye raha.
Amen. Amen.
Neno mwaka huu ni kula mema ya nchi, ni wewe kukuingiza kwenye raha.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye ni mgonjwa, utakula mema ya afya.
Amen.
Kuna mtu ambaye hauna pesa, utakula mema ya biashara.
Amen.
Kama ungepiga kelele upokee hiyo katika jina la Yesu.
I receive.
Inua mkono wako juu, sema nitaingia kwenye raha.
Nitaingia kwenye raha.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my
Na kwa hiyo miongoni mwetu na tuogope asije akaonekana mtu mwingine amekosa
Amen. Amen.
Yes.
kuingia kula mema ya nchi.
Amen.
Na mimi kama baba yako, napomaliza saa hizi, nataka nikuambie tamaa yangu, jasho langu na machozi yangu nikutaka wewe ufanikiwe.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Nikutaka wewe ufanye nini?
Nifanikiwe.
Anasema kwa mpenzi Gayo, mpenzi wangu nampenda sana, naomba ufanikiwe katika mambo yako
Yes.
Yote.
Eti katika mambo madogo Simama, sema nitafanikiwa katika mambo yote.
Yote. Nitafanikiwa katika mambo yote.
Rudi kwenye kitu kae na kumaliza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ufanikiwe katika mambo yako na uwe na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa.
yote, Amen.
Mafanikio alafu afya alafu roho.
Amen.
Sasa wewe unanena kwa lugha, si ndio eh?
Yes.
Roho yako imejawa. Anasema uwe na afya kama roho, uwe na pesa kama roho.
Amen. Amen.
Sasa huko kanisani Umekazana tu mpaka mdomo mpaka ulimi umepinda. Raka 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 na huna hela, huo ni uchawi. Natabiri mwanzo mpya juu ya maisha yako.
Amen.
Au utakiwa nasema naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya kama vile roho.
Yote.
Amen.
Roho ni kwamba kuokoka, umefanya nini? Umeokoka, uwe na pesa kama ulivyookoka.
Amen.
Ujenge nyumba ndani ya wokovu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Asije akaonekana hata mmoja wenu amekosa kununua kiwanja.
Yes, sir. Amen.
Yes.
Mwaka huu asije akaonekana mmoja wenu amekosa kujenga nyumba yake.
Yes. Amen.
Mmoja wenu amekosa kufanya biashara.
Amen.
Na mimi nakutabiria kwenye mwanzo mpya huu.
Yes, my Amen.
Na mimi nakupa neno kwenye mwanzo huu.
Amen.
Utafanikiwa kwa njia nyepesi.
Amen.
Utajenga nyumba kwa njia nyepesi.
Amen.
Utashika pesa kwa njia nyepesi.
Amen.
Kanyaga chini, sema napokea mwanzo mpya.
Napokea mwanzo mpya.
Pokea mwanzo mpya.
Hivi naongea na mtu mmoja na nyumba.
Yes,
Rudi kwenye kitu kae. Nataka uchokonoe mafuta yangu.
Amen.
Kama ninavyoyachokonoa mafuta ya baba yangu.
Yes.
Utashtukia ukiwa kokote.
Yes.
Unaona mafuta yangu yanakufuata.
Amen.
Natamka neno juu yako.
Amen.
Kaa nimalize. Am I communicating somebody?
Yes.
Sasa lile neno wale watu, soma hiyo moja haraka.
Waibrania 4:1 nasoma. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Kuna ahadi ya kuingia kwenye biashara.
Na tuogope.
Amen.
Ahadi ya kuingia mbinguni.
Amen.
Na tuogope.
Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Mmoja wenu asije akaikosa. Endelea mstari wa pili.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema
Na sisi nasi tumehubiriwa habari njema kama wale wengine.
vile vile kama hao, Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao,
Neno lile ambalo walilisikia wao, alikuwafaa wao.
Yes.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu alikuchanganyikana na imani ndani ya waliosikia.
Na Wale walioisikia walisikia neno kama inenda kabarikiwe, lakini hawakuchanganya hilo neno na imani.
Imani. Wow.
Inua mkono wako juu, sema katika mwanzo mpya najenga imani yangu.
Katika mwanzo mpya Najenga imani yangu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kwa hiyo walitamkiwa, nenda kajenge nyumba, nenda kaendeshe gari, nenda kaolewe, lakini haikufanya kazi kwa sababu hawakuichanganya.
Yes. Amen. Yes.
Nisikilize.
Yes.
Hivi neno kuchanganya manake ni nini? Ni
Yes.
kuivuruga vuruga.
Amen.
Kule kwetu tunatumiaga unga wa mtama na unga wa mahindi, sema amen.
Amen.
Na saa zingine zote zinasagwaga sehemu mbili tofauti.
Yes.
Alafu zinapokuja zinawekwa, alafu zinachanganywa.
Amen.
Zikishachanganywa, tukienda kula, tukikisha pikwa ugali, unatoka ugali wa vitu vivi kwa sababu vilichanganywa.
Viwili. Amen.
Mahindi na muogo. Sema amina.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Lakini ukiweka mtama chini ukaweka muogo juu bila kuchanganya, uwezi ukapika ugali wa muogo na mtama.
Amen.
Amen.
Utaenda kupika ugali wa muogo peke yake.
Yes.
Kwa sababu haukuchanganywa.
Amen.
Changanya imani yako na neno nalosikia.
Amen.
2025 utafanikiwa.
Amen.
Ninaposema nenda kaolewe, changanya, vuruga imani ndani yake.
Yes. Amen.
Naongea na watu hapa, vuruga imani ndani yake.
Amen.
Actually, sikiliza, wewe sio wa kwanza kutamkiwa neno.
Yes.
Kuna watu Biblia inasema nao walitangulia kutamkiwa.
Yes.
Lakini lile neno alikuwafaa, halikutokea kwao kwa
Yes.
Amen.
sababu walilichukulia kama mchezo.
Amen.
Oh yeah.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kuna mtu hapa mwaka 2024.
Yes, sir.
Nisikilize.
Amen.
Umemaliza sasa.
Amen.
Na tumeingia mwaka mpya. Lakini ndani ya mwaka mpya unadhani kwamba ni mwaka ni tofauti. Hakuna tofauti. Utofauti upo kwenye fikira zako na imani yako na ibada yako.
Amen.
Unajikok namna gani? Jua litawaka vile vile.
Yes.
Masaa yanaenda vile vile yalivyokuwa mwaka jana.
Amen.
Wewe unadhani maji ni yale yale, bili za umeme ni zile zile.
Amen.
Usiku utaingia na mchana utaingia.
Utaingia.
Baba, inua imani yako ichanganyike na neno.
Baba, inua imani yangu
Piga makofi, omba kama kichaa.
Changanyike na neno.
katika jina la Yesu.
Baba, inua imani yangu ichanganyike na neno kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, inua imani yangu ichanganyike na neno. Kila ninachokisikia Bwana itokee maishani mwangu.
Inua yangu ichanganyika, inua Yesu.
Inua imani yangu siku ya leo.
Ili ufalme inua
Nakataa kuwa na imani haba.
In the name of Jesus.
Nakataa. Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Kwa hiyo haikuchanganyika Na imani.
Yeah.
Kwa hiyo nini kilipotokea?
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, Katika raha.
Maana sisi tulioamini, eti walioamini wanaingia wapi?
Katika la.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
Sisi tulioamini, wanaoingia kwenye kula mema ya nchi
Amini.
Yes.
ni walioamini.
Yes, sir.
Amen.
Wow.
Hivi naongea na watu walioamini huko,
Amen.
Amen.
naongea na watu walioamini huko, waliosimama juu akapiga kelele wapokee.
Amen.
I receive.
Rudi kwa kitu kae.
Amen.
Sisi tulioamini tunaingia katika raha
Yes. Ile.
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 Wow.
Eti mtu gani anaingia?
Sisi tulioamini.
Mwenye imani.
Mtu gani anaingia?
Mwenye imani.
Aliyeamini.
Aliyeamini.
Yes.
Amen.
Ameamini, amelichanganya neno
Yes.
Yes, sir.
na imani.
Na imani.
Amen.
Amen. Amen.
Na imani ni uchizi.
Amen.
Ukiona mtu yeyote anaitwa mtu wa imani, ujue ni chizi wa kiroho.
Amen.
Ndio wewe unapingana na mazingira ya uhalisia. Mazingira yanakuambia kwenu hakuna mtu anayefanikiwa.
Amen.
Imani yako unachanganya na neno uliotamkiwa.
Amen.
Unasema mimi ndio wa kwanza kuvunja hiyo rekodi.
Amen.
Oh, yes.
Mazingira ya kwenu yanakuambia hata mwaka jana dada zako wawili waliachika.
Amen.
Unasema mwaka huu mimi ndio naingia na nitajua kuingia, sitajua kutoka.
Amen.
Amen.
Maana Baba ameshatamka.
Amen.
Sijui waliokaa kushoto wanaroga.
Haya.
Endelea kusoma kwa haraka
Tunaingia katika raha ile kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu,
Kama vile alivyosema, kama Bwana alivyoapa kwa hasira yake, hawataingia rahani
hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zimalizike tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
mpaka kazi imalizike tokea kuwekwa kwa msingi wa ulimwengu.
Kwa maana ameinena siku ya saba,
Kwa sababu hiyo amenena siku ya saba,
mahala fulani hivi Mungu alistarehe siku ya
mahala fulani hivi Mungu alistarehe.
Amen.
saba, akaziacha kazi zake zote.
Siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo hapo
Na hapa hapo hawataingia rahani mwangu.
hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Kwa kuwa bado kuna neno ya kwamba wako watu wenye imani wanaoingia kwenye raha.
nao wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Na wale kumbe mtu kukosa imani ni kuasi.
Amen.
Yes.
Inua mkono wako juu, sema mwaka huu sitakosa imani.
Mwaka huu sitakosa imani.
Mwaka huu sitakosa.
Watoto wa baba, ninapomaliza hapa
Amen.
Amen.
naomba niangalie vizuri.
Yes, sir.
Kumbe kukosa imani ni kufanya nini?
Kuasi.
Kwa
Ijapokuwa wengine wamekosa kuingia, lakini kuna mashujaa wa imani wanaoingia.
Amen.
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 Imani haiangalii sura, imani haiangalii usomi,
Oh, yes.
Amen.
Amen.
imani haiangalii nguvu.
Amen.
Amen.
Imani inamwangalia mtu anayemwamini Mungu.
Amen.
Mimi ninakuombea mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Natangaza mwanzo mpya wa biashara, natangaza mwanzo mpya wa utajiri,
Amen. I believe.
Amen.
natangaza mwanzo mpya wa pesa.
I believe.
Amen.
Walioshangilia wapokee mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Napokea. I believe.
Sema fire.
Fire.
Am I communicating to somebody?
You are communicating.
Yes, my prophet.
Kumbe wale waliasi,
Wow.
Amen.
unapokosa kuliamini neno,
Amen.
Ndio.
unapokosa kumwamini mtu wa Mungu,
Amen.
Ndio.
unapokosa kumwamini Mungu.
Amen.
Nilikuwa nakuambia sehemu niliruka kaa kidogo, nikakwambia hivi, umemuona rais namba moja dunia, nani? Namba moja Mtanzania, namba moja ni rais.
Amen.
Huyu rais, unajua kuna viongozi wa kiroho wanaomuongoza.
Amen.
Amen.
Ndio maana unaona hata anathamini madhabahu za kiroho, anatuma sadaka.
Yes.
Anafanya nini?
Anatuma
Anatuma sadaka.
Alipoingia kwenye utawala, alipelekwa kule Tabora, akawekewa kigoda.
Yes.
Rais huyo ni rais, ndio mwenye kadi namba moja ya Mtanzania.
Amen. Amen.
Amen.
Akavalishwa ngozi,
Chui.
Yes.
akavalishwa nini? Kofia,
Kofia.
Kofia.
akapewa lusinga,
Yes.
Lusinga.
akapewa mkuki,
Mkuki.
Kuki.
akapewa hapa chini amekanyaga ngozi,
Yeah.
Ndio.
akawekwa wakfu kuwa chifu.
Yeah.
Amen.
Huyo ni rais.
Amen.
Na mimi ninakuombea kama malaika wako,
Yes.
Amen.
usikose imani mwaka huu.
Amen.
Oh, yes.
Kama ungesimama juu piga kelele upokee.
Amen.
Rudi kwenye kitu kali.
Yeah.
Kanyaga chini, sema sitakosa imani.
Sitakosa.
Sitakosa imani.
Maliza kusoma.
Haweka tena sifa fulani, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani.
Aika tena siku fulani. Baada ya muda mrefu. Yeye kama nisomee mstari wa 10.
Nasoma mstari wa 10. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake,
Maana yeye aliyeingia katika neema ya kula mema ya nchi
amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
amestarehe katika kazi yake. Wewe umekuwa unafanya vitu vya kupingana, kupambana.
Oh yes. Yeah.
Mwaka huu mwanangu utastarehe kwa njia nyepesi.
Amen.
Amen.
Tatizo tu utakapoanza kushika hela, Kichwa kita baadhi yenu hapa. Na ninakuombea kichwa chako kiwe kamili.
Amen. Amen.
Amen.
Maskini akipata, eti kuna watu tu walikaa, sijui hata walikuwa wanawaza nini. Eti wahenga walikaa wakasema, Hebu leta kiti.
Wahenga. Au ni wahenga.
Yaani wahenga, mama njoo na wewe kiti chako.
Amen. Amen.
Hawa ni mama njoo na wewe kiti, na wewe njoo na kiti chako.
Amen.
Hawa wahenga wakakaa.
Wakakaa. Wahenga.
Wahenga.
Watu wa zamani.
Sema amen.
Amen.
Alafu mwenyekiti wa wahenga akamtuma mhenga moja. Akasema hebu nenda kawaangalie maskini.
Amen.
Hebu nenda kaangalie tabia yao wakipata hela.
Yes.
Kwa hiyo huyu akatumwa akaenda akawacheki maskini. Akacheki maskini walipopata hela akarudisha jibu. Sema amen.
Yes. Amen.
Akaja akawaambia wazee, maskini akipata tako lia Hivi alishindwa kuona eneo lolote, aliona tako tu.
Mbwata.
Huyu jamaa mhenga hivi, naongea na mtu mmoja hapa, tako lako halitalia mbwata mwaka huu.
Amen. Amen.
Walioshangilia wasimame juu wapokee katika jina la Yesu.
I receive.
Rudi kwenye kitu kai. Am I communicating somebody?
Yes.
Maskini akipata tako linalia nini?
Mbwata.
Rudi mwanangu, asante. Sema amina kusikie.
Amen.
Baadhi yenu hapa, naomba ubadilishe fikira yako kuhusiana na Mungu.
Amen.
Badilisha mwelekeo wako kuhusiana na nabii wako.
Amen.
Wananiroga hawa, ngoja niongee na wale.
Fire.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nitakapopata sitabadilika.
Nitakapopata Sitabadilika.
Ngoja nikwambie, tabia ya mtu tunaijua wakati akiwa na hela.
Oh, yes.
Kwa hiyo utaingia kwenye raha.
Amen.
Kwa sababu kwenye huu mwanzo mpya umewekewa msingi ulio imara.
Yes.
Nataka uwe mtu wa imani, mtu wa ibada.
Amen.
Mtu wa nini?
Wa ibada.
Sio mtu wa kutafutana ambaye unakuja ibadani, niangalie na umaliza. Unajua unakuja kumsaidia nabii. Mimi ndio hapa nakusaidia.
Amen.
Toka nilipofika hapa wewe umekaa, mimi naongea. Cheki mtoto wa Mariamu ninavyotoa jasho.
Amen.
Natoa jasho kwa ajili yako. Mariamu yuko kijijini, sema amina.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Hauji kanisani kwa sababu yangu mimi.
Oh yes.
Unakuja kanisani kwa sababu yako wewe na uzao wako.
Amen.
Babu zetu walienda kwenye ibada kama hii, lakini walienda kwenye matambiko, kwenye maji na makaburini.
Oh yes.
Ndio sisi tumekuja kurithi mateso walioyatengeneza.
Amen.
Leo ukiwa unatengeneza vitu vizuri, hata kama usipovipata, wajukuu wanakuja kupata kwa sababu bibi alitangulia kutengeneza.
Amen.
Kwani wewe unadhani huyu mama leo Mungu hawezi akampa gorofa? Huyu hawezi akampa huyu.
Wow. Anampa. Wow.
Huyu hawezi akapewa gorofa. Lakini haimaanishi kwamba asimwamini Mungu kwa gorofa, asiombe gorofa.
Amen.
Anaomba inakuwa akiba kwa ajili ya wajukuu.
Amen.
Wajukuu watakuja kurithi gorofa kwa sababu bibi alitangulia kuitolea sadaka, alitangulia kuamini, alitangulia kuiombea.
Amen. Amen. Amen.
Wow. Oh.
Mwaka huu nile mema ya nchi.
Nataka mwaka huu nile mema ya nchi.
Nitajenga nyumba kwa ajili yangu na watoto wangu.
Nitajenga nyumba kwa ajili yangu na Nitanunua gari ya maana.
Nitanunua gari ya maana. Sema amen.
Amen.
Hebu ngoja nikuulize, huyu mzee wa Kichaga, huyu mzee, unadhani sasa hivi Mungu anaweza akampa gari ya ndoto yake ile? Maana kila mmoja anaombaga vile vikubwa.
Yes.
Sasa huyu Mungu anamwangalia, macho yenyewe hayaoni vizuri. Kwa hiyo akimpa gari ile ya nguvu anayotaka, huyu mzee anaweza akafa na ajali njia ya Mbezi. Sema amen. Maana haoni vizuri, atashtukia amevamia nyuma ya some trailer.
Yes.
Kwa hiyo ile gari yake inakuwepo, lakini inaletwa kwa watoto.
Amen.
Kwa sababu yeye ametengeneza gari akiwa kanisani kwenye madhabahu.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie kutana na Mungu kabla hujakutana na watu.
Kutana Mungu kabla hujakutana na watu.
Wewe mshike bega, mshike bega, mwambie ongea na mimi nakula ubwabwa hapa hapa leo. Sema amina.
Ongea na mimi nakula ubwabwa hapa leo.
Mwambie kutana na Mungu kabla hujakutana na watu.
Kutana na Mungu kabla hujakutana na watu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hallelujah. Make sure ya kwamba umesimama kwa imani.
Yes.
Biblia inasema kwamba muaminini Mungu mtathibitika.
Amen.
Waaminini manabii, sio wachungaji tu, manabii.
Yes. Amen.
Sema manabii.
Manabii.
Mshike jina lako bega, mwambie muamini mkunga the sniper one.
Mwanini mkunga the sniper one.
Hivi naongea na matajiri ndani ya nyumba.
Amen.
Sasa mkiwaamini manabii mtafanikiwa. Namna na mwisho ya kufanikiwa kwa leo ni wewe kupandwa katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Biblia inasema kwamba atakuwa kama mti uliopandwa pembezoni mwa maji, unaozaa matunda.
Oh yes.
Mungu anawabariki watu waliopandwa.
Amen.
Wewe leo uko hapa, kesho uko hapa. Wengine mnakuja hapa, mmekuja kuangalia watakatifu. Humu ndani hakuna mtakatifu, mtakatifu ni Yesu.
Amen.
Nisikilize, Wote tunapambana Yesu atufanye kuwa nini?
Wakamilifu.
Ndio maana Biblia nchi ni kufanya biashara.
Amen.
Maana kula mema ya nchi ni kuingia kwenye ndoa.
Amen.
Walioshangilia wapokee mema ya nchi katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Maana ya kula mema ya nchi ni kuwa na afya tele.
Amen.
Amen.
Nataka kwenye huu mwanzo mpya, tukiwa kwenye kongamano ya cross and go with your prophet
Yes.
Amen.
in 2025 and you will never sink.
Yes.
Vuka na usafiri na nabii wako ndani ya mwaka 2025.
Yes.
Hautakaa uzame.
Amen.
Alafu mwisho inasema napokea mwanzo mpya. Wangapi wanapokea mwanzo mpya?
Amen.
Kanyaga chini, sema napokea biashara mpya.
Napokea biashara.
Ongea kwa sauti, sema napokea ndoa mpya.
Napokea ndoa.
Kanyaga chini, sema napokea afya mpya.
Napokea
Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Napokea mwanzo mpya, napokea biashara mpya, napokea mwanzo mpya katika maeneo yote.
In the name of Jesus.
Amen.
Nataka uwe mtu wa ibada.
Amen.
Mtu wa nini?
Ibada.
Hata kama ukifa leo, ibada yako itakupa mahusiano na Mungu mbinguni.
Amen. Amen.
Yes.
Naongea na mtu mmoja.
Amen.
Usiwe mtu wa niombee, niombee, niombee. Mungu ni wa sote. Na Mungu ukiwa kwenye mkono wangu hapa atasikia maombi yako kwa njia nyepesi.
Amen.
Hawataki kunielewa.
Amen.
Nasema Yesu ni wa watu wote.
Amen.
Walioruka juu wapokee neema hiyo katika jina la Yesu. Geukie jirani yako mwambie uwe mtu wa ibada.
Uwe mtu wa ibada.
Juzi niliwaambia wachawi wanafanya ibada, wanatoa matambiko, hawalalamiki. Kabla wajaruka ndio waje kwako kukuchanja. Lazima wapite kwenye kilinge saa 6 za usiku. Lazima wapewe nguvu ya kwenda kuwatesa wanadamu. Lazima waulizwe, jana tumekutuma, leta mahesabu. Maana atatoka kule alfajiri, hatarudi kwenye kambi. Kambi anaendaga wakati anaondoka.
Yes.
Anaenda anatoa taarifa, jana niliwachanja watu 7 na moja nilimchanja huku nyuma na sehemu za siri. Sema amina. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Jana kuna biashara nyingi tumezizuia. Leo waliondoka kwenda Kariakoo, wamefika Jangwani, gari imepata ajali. Umefanya kazi nzuri. Anapandishwa. Sema amen.
Amen.
Hao ni watu wa rohoni.
Yes.
Ulimwengu wa kiroho si wa kufanyia mchezo. Mtu mwingine hapa hauji kanisani, unadai huna nauli. Ukishakaa tu kwamba huna nauli, na kuambia kwamba hakuna siku utakao upate nauli.
Oh yes.
Kwa sababu shetani atakubania hapo hapo ya kwamba wewe huna nini?
Nauli.
Alafu ukishakosa ibada mbili unaanza kufanya hivi. Ozika. Hallelujah. Yaani ili usikilizie kama labda umekauka. Yaani labda kutokwenda kanisani umekauka kauka, kuna kitu kimepungua. Unaanza kufunga na kamata mapepo humu ndani. Vile vile unafanyaga kila siku. Ukikanyaga unaona kumbe bado niko sawa japokuwa sijaenda ibadani. Sema amina.
Amen.
Shetani anakuambia safi. Hakuna haja ya kwenda, hakuna. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kumbe anakukamata kwa sababu ndege mjanja ananaswa kwenye Tundu bovu.
mtego.
Sema amen. Yaani kwenye ule ujanja wote ataenda kukamatwa kwenye katundu kadogo. Kwa hiyo atakuwekea mazoea, baadaye inafika, maana maisha unayoyaishi kila siku yanakuwa mazoea.
Yes.
Ukizoea kulala saa 4, ukivuka hapo unasikia kama unaugua. Yaani ikifika saa 4 mwili tu unadai ya kwamba muda wa kulala umefika.
Amen.
Ukizoea kula saa 8, hata ukijitahidi saa 5 hautakula. Kwa sababu mwili hautaki. Ila ikifika saa 8 unasikia kabisa minyoo anasema tuletee kitu. Sema amina.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Kama kichaa.
Yesu, natangaza siku ya leo, nasafiri nabii wangu, napokea mwanzo mpya katika maeneo yote, napokea mwanzo mpya katika uchumi, mwanzo mpya kwenye biashara.
Napokea mwanzo mpya. Siku ya leo. Kwa kinywa cha nabii wangu. Napokea mwanzo mpya. Mwanzo wa biashara, mwanzo wa kazi, mwanzo wa maisha.
In the name of Jesus.
Amen.
Ina mkono kanyaga chini. Naposema kanyaga chini, kanyaga. Piga makofi. Kanyaga chini, sema Baba, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa damu ya Yesu.
Natangaza 2025 nitasafiri na nabii wangu na sitazama katika eneo lolote.
2025.
Januari hii sitazama, Februari sitazama, Machi sitazama, Aprili sitazama, Mei sitazama, Juni sitazama, Julai sitazama, Oktoba sitazama, Agosti sitazama, Septemba sitazama, Novemba sitazama na Disemba sitazama. Piga makofi, tangaza, sema sitazama.
Mwaka 2025, mwaka huu Januari sitazama, Februari sitazama, kwa nabii sitazama, sitazama Machi, sitazama katika jina
Na Disemba.
In the name of Jesus.
Amen.
Familia zetu hazitazama.
Amen.
Na kwenye familia yako hakuna kaburi itakayochimbwa kwenye uwanja wenu.
Yes. Amen.
Naona shimo linalochimbwa pale ni kwa ajili ya kuweka matofali kujenga nyumba.
Amen.
Kama ungeshangilia toke hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Mama yako hataugua, wala baba yako hataugua, wala watoto wa mamako hawataugua.
Amen. Amen. Amen.
Kama ungeruka juu, watoto wako hawataugua.
Amen.
Utakula mema ya nchi.
Amen.
Tanzania wanapotajwa watu waliofanikiwa, watoto wa madhabahu lazima wawepo.
Yes. Amen.
Kama ningekuwa naongea na watu wanaochanganya na imani, waruke juu wapokee.
Amen.
Utapanda ndege, utaunganishwa na watu wakubwa wa biashara, utaanza biashara, wateja watakuja.
Amen. I believe. I believe.
Wanaoruka juu, pokea, nenda kale mema.
Amen.
Lakini nasema nawe ukitii, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Yes. Utakula.
Amen.
Wangapi wanapokea moyo wa kutii?
I believe.